Shuhuda za kweli.
Kwamba nina safari ambayo nitasafiri, lakini hiyo safari itakuwa ni safari ya neema, na kweli nilisafiri kwa neema. Siwezi kukuambia jinsi gani nilisafiri. Nasema kwamba nilisafiri kwa neema, ina maana nilisafiri kwa imani. Haleluya! Lakini pia kabla ya kusafiri, Jumapili tulitoka kanisani, lakini tulipofika nyumbani kijana wangu yule wa kiume akawa ameanza kuumwa tu ghafla, tumbo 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 tumbo. Nikawaza nimpeleke hospitalini, nashindwa. Mtoto anaumwa mpaka anajigongesha kwenye ukuta, anasema mimi leo nakufa. Nikiangalia masaa najua kabisa kwamba baba sasa hivi yuko ibadani, sina msaada mwingine zaidi ya Apostle PK. Nikienda hospitali najua naenda kutumia hela, kwa sababu najua ile ni roho ya shetani. Nikavuta muda, namuombea namuombea, nikajua basi hivi ameshatoka madhabahuni. Nikampigia simu nikamwambia, baba, kuna moja mbili tatu. Akaniambia nipe simu nimuombee. Alimwombea, hatukuchukua dakika 3 mwanangu alisema amepona. Haleluya wa Mungu. Nashukuru kweli baba alimwombea kwa imani na yule mtoto alipona hapo hapo, wala sikwenda hata hospitalini. Na nimesafiri salama, nimerudi salama. Naposema nimesafiri sio kwamba nimeenda mkoa, nimeenda kimataifa. Haleluya. Kwa madhabahu hii mimi nimepanda ndege. Baba alipokuwa anasema kwamba mimi nilikuwa nafanya biashara Tabata. Kweli nilikuwa nafanya biashara Tabata, lakini baba aliniombea na akanitabiria kwa madhabahu hii, nikapata biashara Kariakoo. Akaniambia nenda katafute passport kubwa. Nikatafuta tu kwa imani yangu ndogo niliyokuwa nayo kipindi hicho, nikatafuta passport ndogo ya kwenda hapo Nairobi. Lakini wakati mmoja nikakaa nikasema hapana, baba alinitabia kwamba nitafute passport kubwa. Nikatafuta passport kubwa. Sasa mimi naenda China na na mpango wa kwenda Thailand. Haleluya. Na mimi kwa madhabahu hii baba ataniombea na nitaenda Thailand kwa jina la Yesu. Haleluya. Namshukuru baba Apostle PK, nampenda sana. Naona katika maisha yangu siwezi kumbadilisha baba wa kiroho. Siwezi kumbadilisha baba wa kiroho. Kwa maombi yake nimeenda mbali. Kwa ushauri wa mama nimeenda mbali. Wakati mwingine mama ananiombea ananiambia usiku nimeona moja mbili tatu. Mama anaponiambia kwamba alikuwa kwenye maombi au alionyeshwa kwenye ndoto, ina maana ananitayarisha mimi kwamba niende kufanya nini? Kuomba. Ni mama ameshaniambia mambo kama manne alionyeshwa kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu. Pia sina budi kumshukuru mamangu Apostle PK. Sina cha kuambia.